Nyago. Wewe Nyago yeye ambaye anajiita ni Nyago, sijui mbuzi la wapi.
La Kibembe.
Baada ya miradi yako kumuita bosi wangu ni kwamba dogo akika
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Karibu sana kuitazama Baba Lao TV na mimi ripota wako ni The Blue Boy KSB, niko kwenye mic hapa. Nikikaa kwenye mic vitu vinakuwa ni konki, vitu vinakuwa ni fire. Na kama unavyoona leo, kwa siku ya leo nimekuletea moja kati ya mtu ambaye ni amazing sana kuonekana kwenye screen zetu. Nimekuja kuishi na Giant, bodyguard wake na Full, nimekuja kuishi naye. Kuna vitu vingi ambavyo nitaongea naye kutokana na mambo ambayo yanaendelea huko mtaani. Mimi ni The Blue Boy KSB, niko kwenye mic. Pia nikukumbushe tu Baba Lao TV tuko mbioni kuletea Cheka na Baba Lao ambaye nakuwa nakukutanisha makomedian wakubwa ambao unawajua wewe. Baki nasi unazipata zote zilizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Ziusi. Kaka vipi?
shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Nakuona umepoa.
Ametulia mwanangu.
Ni tuseme ni mazingira au ndio kawaida yako kila siku?
Sio kawaida yangu, ni mazingira kwa maana unadhani umekuja umekuta tuna msiba sasa. Leo sipo kwenye mudi sana kwa sababu tuna msiba. Kikawaida yangu ni kuchangamka na kuongea sana. Nadhani watu wananijua. Yeah.
Kawaida yako ni kuchangamka, kuongea sana, ila msiba wa jirani ndio umesababisha mpaka usio unachangamka.
Alafu ukiangalia ni yani pembeni ya Follow tu. Kwa hiyo siwezi kuwa nimechangamka sana maana ni kama mzee wangu na mimi. Yeah, kwa hiyo natakiwa tu mimi mnyonge leo.
Labda nianzie hapa kwenye upande Follow, unaweza kumweka kama nani kwenye familia yako?
Follow naweza kusema ni yani kwa upande mwingine Follow tofauti na boss. Follow anaweza kama babangu. Babangu mlezi. Yeah. Maana ni mtu ambaye anatulea tofauti na mimi mwenyewe. Ni mtu ambaye anatulea, tunaishi naye vizuri na mtu ambaye yani anazingatia kitu ambacho mtu anakitaka. Kwa hiyo ni upande mwingine tofauti na boss anaweza kuwa babangu mlezi. Yeah.
Follow anaweza akawa ni baba mlezi wa Giant.
Kwa Giant.
Ukisema anaweza akawa ni baba yako mlezi, unamaanisha nini ambacho kinasababisha mpaka useme anaweza akawa ni baba yako mlezi?
Yeah. Nikimaanisha kwamba Follow tokea niingie kwenye mkataba na yeye ambao nao niseme mkataba na Bana Ponga Family. Ni mtu ambaye nimejitenga sana na familia yangu. Mimi familia yangu ipo Mwanza bro. Sasa nikisema kwamba eti babangu mlezi ni mtu ambaye amenitoa sehemu fulani, ameleta sehemu nyingine na kuja kuishi naye kwake, naishi kwake. Alafu ukiangalia mkataba ni yeye, kula sijui nini ni yeye. Kwa hiyo ni babangu mlezi. Familia yangu mimi sipigi siongei nao kuhusu mambo mengine. Ni kuwasalimia basi, kwa maana wenyewe wapo Mwanza. Mimi kambini hapa naishi na Follow na kundi lake lote na baadhi ya watu. Lakini ambaye ametuweka wote hapa ni nani? Ni Follow Bugatti. Yeah.
Hizi skendo za kusema kuwa wewe kwa Follow haulipi kwa yake.
Wanaosema ni hivyo, lakini nadhani hata mkataba wangu unajulikana sana. Mimi ni mtu ambaye nipo kwenye mkataba na Follow. Na kila mtu anajua kabisa ninapokea hela. Hivi kesho hapa, kesho kama mtakuja. Kwanza karibuni kesho mje mle nyama jamani, Baba Lao TV. Na wakaribisheni. Ya kesho ni siku ya mshahara wa Giant kupokea. Kwa hiyo wanapokea mshahara wangu wa mwezi wa 6. Kwa hiyo karibuni sana jamani. Ya wanaosema mimi sipokee mshahara acha waongee. Mafanikio yangu tazidi kuyaona. Mimi sio kama hawa bodyguard ambao wanakodiwa kila siku. Leo hapa 10,000, kesho hapa ka 20,000. Ikizidi sana ni 20,000. Mabodyguard wa kambini. Kwa hiyo mimi ukitaka kunichukua mimi kwanza, utaongea na management yangu ya Marekani, management ya Tanzania ambayo ni Follow Bugatti na mimi mwenyewe. Kunichukua sasa kama nitakubali na kuridhia ni kuanzia 50,000. Utaweza? Hauwezi. Siku moja hiyo. Kwa hiyo mimi ni ngumu sana nisipo kama bodyguard wa kambini, si watukani, bali nawahamasisha kwamba fuateni njia yangu. Japokuwa niliwakuta kwenye kazi yenu, lakini mimi nilikuja moja kwa moja na kuingia kwenye nini? Kwenye lebo na mkataba wa mtu. Kwa hiyo fuateni njia ya Giant, sio kwa ubaya, ni kwa uzuri jamani. Yeah.
Ya, ningependa kwanza nigusie hiyo sehemu. Umesema kuwa kesho unatukaribisha tuje kuona ambao ni siku ya mshahara wa Giant. Ningependa kujua kutoka kwako kwamba kulipa mshahara ni nani? Kwa maana najua Follow Bugatti kasafiri.
Yeah. Ambaye ananipa mshahara wangu ni bosi wangu mwenyewe ambaye namlinda yeye mwenyewe, ni Follow Bugatti. Ndio maana watu wakatuletea neno M-Pesa. Umeona? Kwa hiyo Follow hata akiwa Marekani, akiwa wapi, akiwa huko alipo, lazima tu mshahara uingie. Na ni kitu ambacho tayari kishaongelewa kwenye group. Kwa kesho asubuhi mapema kabla sijaenda gym kitu inaingia. Kwa hiyo nikitoka gym, nyinyi kama nitawakuta karibuni twende tule nyama wapi kama ni makere, karibuni sana. Yeah.
Ikitokea sasa kesho kupewa mshahara.
Ni lazima.
Yaani
Yani hiyo ni lazima. Yani hata mfano ikitokea, labda useme ikitokea umepewa nusu. Lakini sio eti ikitokea hujalipwa, hapana. Yeah.
ya, na waga ni kawaida ya Follow kabisa, ikifika tu siku ya kupewa mshahara waga unapewa.
Yani ni lazima. Ni lazima kabisa. Na muda mwingine huenda nilipe kabla ya tarehe. Unakuta anapokea kesho na nilipa leo. Kutokana na nini? Anajua kazi yangu na hakika kazi yangu naifanya. Yeah.
Nikikumbuka ilikuwa kama ni mwezi wa tatu ule uliwahi kusema ukasema kuwa Boda ya Nyago Man sio boda yake. Yani tuseme tu ni boda ya mtu fulani ambaye anaitembelea tu kwa maana ya kukuza brandi, lakini boda sio yake. Nikifika mwezi wa sita mwenye boda ataweza kuchukua kitu chake. Na akiendelea kutembelea ile boda mwezi wa sita utaacha kufanya kazi na full. Sasa nimekuja kwako leo. Mimi namuona mpaka leo hivi Nyago Man anaendelea kutembea na ile boda. Nimekuja kwako sasa uniambie kama umeshaacha kufanya kazi na full.
Kwanza ndio hilo swali nilizungumzia mimi kweli, na nadhani nilikuwa nipo Mwanza. Hiyo interview nilifanya nikiwa Mwanza na watu wa Jendem. So pikipiki sio ya kwake kweli, na tunajua nadhani Debora yupo nyuma ya kamera hapo, sitaki kumuonesha lakini nipo naye leo. Kwa hiyo Debora weka hapo, Debora usije huku. Acha niongee ambayo yapo. Sasa iko hivi. Debora aliniambia kwamba huyu jamaa tayari kashajiosha jina, kashajikuzia jina. Alichokifanya kwangu Debora hapa sasa nanukuu maneno ya Debora. Debora anaongea sasa eti Nyago alichokifanya kwangu ni kuja pale Bede na kukaa chini na kuongea kwamba hiyo pikipiki basi iwe ya Debora, lakini awe anatoa kila siku, yani kila mwisho wa mwezi anatoa nini kidogo kidogo, ili mashabiki na watu ambao wanamzunguka yeye fulani kule wajue pikipiki na nani ni yake. Kwa ndo Debora akamuonea huruma na akamuelewa kwamba ni mtu ambaye tayari ana jina lake hapa kambini kwa watu wake, lakini sio kwetu, kwa watu wake. Kwa Debora kama amuonee tu huruma hivyo na iende hivyo, lakini kupande tu pikipiki ni ya Nyago, hapana, pikipiki sio ya Nyago, ni ya Debora. Ndio hivyo. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi hapo ninavyokuambia, Debora ni mtu wangu wa karibu sana, kila mtu anajua. So ndio hivyo. Kila mwisho wa mwezi anatoa hela, kila mwisho wa mwezi anatoa kama 150,000 hivi. Yeah.
Kila mwisho wa mwezi anatoa kitu kama cha 150,000.
Anatolewa, maana yeye hawezi kutoa hiyo hela, anatolewa hiyo hela. Yeah.
Yaani Nyago Man anatolewa hiyo hela, yeye hawezi akatoa kabisa.
Hawezi. Sasa unajua 150,000 pale ana familia nini, hawezi kutoa. Akitoa sana hapo kwenye 150,000 ni 30,000, alafu nyingine 120,000 na 20 anatolewa na watu ambao wanamsupport. Yeah.
Yeye akitoa sana ni 20,000, 30,000, lakini hela nyingine
Inatoka kwa management yake huko.
anatoa management yake. Ya tuzungumzie kwanza hii ngoma Nyago Man, moja kati ya ngoma ambayo imeenda viral na watu wameipokea sana kwa makubwa, mpaka sasa hivi nakimbilia kabisa kufikisha K200. Wewe kwa kwanza unaweza ukaiongeleaje?
Hiyo ngoma tunaisikia, tunaiona na inavyozidi kwenda huko nadhani watu wanaiona. Yeah. Nisizungumzie sana swala nyimbo yake ya inaitwaje? Inaitwa My Time. Yeah, ni ngoma ameimba. Kaimba yeye na mashabiki zake wameiona, lakini sisi tunaona ni nyimbo kama nyimbo nyingine tu. Maana Tanzania hapa, sio Tanzania hapa kambini. Kambini kushakusha kwa hiti nyingi sana ambazo zishatokea hapo nyuma. Kwa hiyo yeye kupiga Is My Time sio shida. Kuna wakati wanasemaga kuna kitu ambacho kinarudi nyuma, kila kitu kinaenda mbele. Kwa hiyo siku zinapozidi kwenda watu watasahau tu na ngoma zingine zitakuja nyingi. Kwa hiyo mimi sioni ngoma kama ni kali sana, ni ajabu sana. Lakini kwa muda huu kwa watu ambao wanamzunguka na ambao wanamsupport, kwani ngoma ni kali kwa upande wao. Sisi kwetu ni ngoma kama ngoma, ni kama ngoma nyingine tu ambazo watu wengine wanatoa na zinaenda. Haijalishi namba zimekuwa ngapi, lakini ni ngoma kama ngoma nyingine. Yeah.
Sio kawaida kwa msanii wa kambini kuingia on trending, lakini Nyago Man kaweza kutuonesha kitu kama hicho. Unaweza kumuongeleaje kwanza kuingia on trending mpaka kufika namba 12?
Kwenye training naweza kusema ni bahati yake. Yeah, naweza kusema ni bahati yake. Maana sawa umesema sio kawaida. Lakini siongelee sana kama eti kama sio kawaida, ni mimi kwangu ni kawaida sana. Mimi kwenda training sio kama eti kutoboa maisha. Hapana. Wangapi washaingia training Tanzania na wapo pale pale. Kwa hiyo itakuwa hivyo, mwisho wa siku itapotea. Lakini ngoma yetu ya Bana Ponga siku ikiingia training Tanzania, Makazi ndio siku ataruhusu wakimbizi wa nanili waanze kumiliki vitu vyao, yani vitu vyao kamili. Yani ndio siku ambayo Makazi sawa atasema wakongomani waache kupokea chakula cha nini cha sijui cha mwisho wa mwezi, sijui mwanzo wa mwezi. Ndio siku ambayo Bana Ponga ataenda kuhakikisha Tanzania na wakongomani wote kwa ujumla, kuanzia wa Baraka, wa Uvira na hapa kambini. Kwa hiyo siku kama tutaingia si training Tanzania bro, sio kama hivi. Mtu anaingia training Tanzania kambini, watu washindwa kuna nini kutikisika. Lazima kitu kiende viral ya cha Bana Ponga. Kwa hiyo siku ikitokea, kila mkimbizi ataanza kutumia laki mfukoni, mambo ya kupokea yataisha. Yeah.
Kuna hizi kauli za kusema kuwa ngoma kaandikiwa, wewe unaamini kwenye hili?
Kaandikia wewe Nyago, Nyago kasoma. Nyago kasoma Nyago. Kaisha sijui darasa la 6 tena la primary. Nyago hajasoma, kaandikiwa na mdogo wake na Speed Beat nadhani. Kaandikiwa na mdogo wake na Speed Beat, hata mkimfuata au mkimpigia simu muda wote atawaambia. Nyago sio msomi, Nyago hawezi kuandika nyimbo ya Kiingereza. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho Nyago hajaweka nyimbo, yani hajaweka neno lake lolote.
Abele ule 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 ndada ule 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 ndo kaeka vyake vya idea ule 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 vya kibembe tena.
Ndo maneno ya Nyagomeni.
Lakini eti swala kwa eti Nyago kaandika nyimbo ya Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, hapana. Katoa hela kaandikiwa nyimbo na mdogo wake na speed beat, lakini vocal ambayo aliingiza hii ya kwake kutoka kichwani. Ule ule ule.
Ndo.
Ah, basi. Kwa hivyo
Yeah. Na kuna hichi kipindi ambacho msanii Nyagomeni ndo yani tuseme ndo ameiteka kambi wa kuongelewa sana. Nyinyi kama Bakonge Family mmeandaa kitu gani?
sisi kama Bana Ponga Family, sawa. Sio kama eti Bakonge, hapana. Ukisema eti wakati ambao ameiteka kambi unakosea. Sema huu wakati ambao ameteka mashabiki wake wa Kirui au mashabiki wake sijui wa nini, anajua mwenyewe. Naweza kusema mashabiki wa Jean au mashabiki wa Kirui ndo amewateka, lakini wakati huu kwa Shein sidhani hata mmoja.
Na kidogo.
Hata watu ambao waliokufa sasa hivi na watu ambao wamezaliwa sasa hivi ya Shein, ukiwaambia ngoma Is My Time wanakuambia haijui kabisa.
Hata Nyagomeni anajua.
Wewe nakwambia hivi sawa. Kuna wazee ambao sasa hivi wapo hapa hawafuatilii muziki, lakini ukiwaambia nini maana DK atakwambia, yani anakumbusha kila kitu. Unakumbuka, nadhani unakumbuka nyimbo ya DK ilivyo trend. Lakini ukiniambia sasa hivi nyimbo ambayo ina trend sasa hivi kwa upande wao ya Is My Time, hakuna ngoma pale. Lakini wazee hadi sasa hivi wanakumbuka nyimbo ya DK. Kwa ukubwa unatofautiana. Yeye ana ukubwa wa kajamii ambako kanamzunguka. Sisi tuna ukubwa wa jamii ambayo inazunguka nini? Jamii ya Wabembe wote. Kwa hiyo anawakilisha jamii yake ya sijui Washimuma. Sisi tunawakilisha jamii ya Wabembe wote ambao ni Tanzania na nje ya Tanzania. Yeah. Hiyo ni kweli. Sasa hata nyinyi ambao mpo Marekani, Burundi mnaelewa ngoma kazi za Follow Bugatti. Kwa hiyo mimi siongee sana kuhusiana na hilo swala la nyimbo sana, lakini ndio hivyo tu, tusapotiane. Mtakao msupport msupport, lakini upande wetu tunajua sisi kuna timu kubwa sana ambayo inatusupport kimuziki. Yeah.
Kwenye hichi kipindi nyinyi tutegemee sisi kama mashabiki zenu mtatuletea kitu gani?
Yaani sio kuwaletea. Semeni mabomu ambayo yatalipuka sasa hivi jamani. Sijui kama nani ambaye ataweza kuyategua. Maana kama kuna mtu ambaye atayategua mapema, hawahi kujitokeza. Maana Follow akisema eti Giant pana sasa kule juu kaachia Unajua nini nawaonea wewe jamani? Mimi ninavyosema hivi nasema kwa uhakika. Sawa? Follow Bugatti kuna visa yani ameviandaa juu ya miti huko. Anasubiri tu amesema Giant pana juu ya mti achia ngoma ya pasuke. Yakipasuka. Inasema hivi, yakipasuka makazi hapa kambini. Anazuia kila Mkongomani.
Tana.
Yaani tunatafutana kabisa. Tunatafutana, yani kutafutana. Ni hivyo tu jamani, hapa kionjo hicho cha mangoma ambayo anakuja. Ipo siku tena mtarudi hapa Baba Lao TV mtakuja kuniambia siku moja Giant uliongeaga hivi. Mtanikumbuka.
Itakuwa ni EP ama album?
Ni ipi yani ni hivi yani ni back to back. Nipe nikupe. Ngoma tu ngoma. Akiachia sisi tunaachia, akiachia sisi tunaachia. Yaani wakiachia mangoma sisi tunaachia kadule pa kakirepuka.
Kanazima.
Acha.
Acha. Na kuna hizi kauli zake za Nyagomeni kusema yeye ndo ataupeleka mziki wa Kibembe duniani. Wewe unaamini kwenye hili?
Yeye atapeleka mziki wa Kibembe kwa Wanakirui, lakini sisi tutapeleka mziki wa Kibembe kwa Wakongomani wote, sawa, na ambao sio Wakongomani watafuatilia mziki. Ndio nakwambia. Achana na mtu ambaye analipa mtu ili tu aonekane anacheza ngoma yake ionekane. Wewe wafikiri Mozioba anajua Kibembe? Sawa. Mozioba anamjua Nyagomeni? Alimjulia hapa. Kisa zile connection za mabosi wake, yani sijui nikwambiaje. Mozioba kapewa 500,000 kwa ajili eti kwa ajili tu ya kucheza ngoma ya nani? Ya Nyagomeni. Si upumbavu? Fanya kazi ya uhakika, msanii ashawishike na ngoma yako, sawa? Ndio afanyeje? Apike kama challenge. Juzi kafanya interview Kigoma na Millard Ayo, sawa? Ametoa shilingi 500,000. Na sasa kila mtu aliiona na nawaibia sasa siri. Sawa? Hawa Millard Ayo wamempigia bosi wangu simu na kuwapi haki ya Mungu. Sawa? Nyagomeni katoa 500,000 kwa ajili ya interview. Millard Ayo. Siri hiyo, kodi hiyo bana. Haya wamempigia Follow Bugatti. Sio Follow wamewapigia, wamempigia Follow Bugatti. Kwamba wanajua kama jamaa kaweza kutoa 500,000, ujue kuna mtu ambaye anataka amzime, tumtafute. Wakaanza sasa kumtafuta nani? Follow Bugatti ambaye ni bosi wangu. Bosi wangu anaenda kufanya interview bure Millard Ayo, mtu katoa 500,000. Nani katoboa? Follow. Point ya kwanza. Leo hii tunavyoongea hapa ipo da. Anaenda kulipa watoto wa mtaani hela wamshangilie Nyago Nyago. Watu wa Dar es Salaam hawamjui Nyagomeni, hawamjui mbembe yoyote kule tofauti na Follow Bugatti. Umeona? Sasa ipo kwenye gari kawalipa madogo eti wamshabikie Nyago Nyago Nyago. Nani anamjua Nyago? Inafika hatua mtu anaenda Kongo. Na hapa sasa naanza kutubula masiri ya Nyagomeni. Juzi juzi hapa kabla hizi ngoma zake kaenda Kongo. Hadi watu wanauliza huyu hapa ndo Follow Bugatti.
Yaani na unyago wake wote. Anakuja eti mimi siogopagi, namsema nyago sababu hawezi kanifanya chochote. Labda atishie wengine.
Hadi kupiga hadi uchawi hawezi.
Sawa. Kiela kiuchawi ndio mimi ni mbwari. Sawa. Kwa mimi sio mbembe, ni mbembe. Mimi ni mbwari, mimi sio mbembe bro. Kiuchawi hanizidi. Kiela kwa ambao ananijua mimi, Nyago mimi anizidi hela kivyovyote vile. Sawa. Labda acha hubu numbers wa TikTok, sijui subscribe za nini za YouTube, ana kitu chochote kile. Apokee zake anazozijua, achanganye sijui haki zake mahali alizozitoa. Kwanza ameolewa, sio ambazo alizitoa, ambazo alitolewa na ambazo bado anazidi kuzimiliki. Nyago mimi anizidi hela. Sawa? Lakini tusiende upande wa hela, tuongelee kikazi sasa.
Yeah.
Acha kuonga watoto hela au watu hela ili wakusifie. Fanya kazi ya uhakika, watu wapende kazi yako ndo wakusifie. Kwa ndio point kubwa ambayo naweza kumwambia hiyo. Asitoe hela ili eti aonekane nini na nini, hapana. Leo hii kesho nadhani kesho kutwa anaenda kufanya nani interview na nili Wasafi Jumamosi. Katoa hela akafanya interview, lakini msanii wa uhakika anatafuta na media ndio tufanye interview lini, siku gani hiyo na muda wanapanga. Lakini swala kutoa hela eti ndio uende kufanya interview na TV fulani, sijui Millard amewapa hela. Najua hata na Wasafi walivyo TV kubwa na TV kubwa Tanzania. Ushangae hata ametoa hata milioni 2.5 au 300,000, milioni 3 kabisa. Kwa Nyago, wewe Nyago ambaye anajiita ni Nyago, sijui mbuzi la wapi.
Yeah, la Kibembe.
Hela Bembe wenyewe wanajua wanakirui.
Sio habari.
Kwa bwana sisi ni wabwari. Fanya kazi ya uhakika. Wewe kama ni msanii mkubwa, acha kuongaonga hela. Umeona? Na kama sisi, na kama kuna media ni kwa sababu ya kutoa maoni na watu waje wahojiwe ili vitu viende viral, watu wajue. Msanii wenu ambaye mnamjua ni Nyago jamani, anatoa hela sasa kwenda kuhojiwa kwenye mamedia makubwa Tanzania. Na hatutishiki kwa sababu kuhojiwa au kutangazwa na mtu sio kwamba tu umetoboa, hapana. Ingawa hata ametangazwa au ametajwa na Diamond, poa, lakini ni media tu ambao ni wafanyakazi wa Diamond. Kwa hiyo hamna shida yoyote. Wewe zidi kutoa hela, sisi tunazidi kutoboa. Sina mengi ya kusema. Kama kuna maswali mengine uliza.
Ukisema hivyo utakuwa unawaacha watu midomo wazi, kwa maana watu wengi wamekuwa wakipita kwenye page ya Millard Ayo na hawajaweza kukutana na interview ya Follow Bugatti, utakuwa umeacha watu njia panda. Ningependa utufafanulie, utuambie kwamba interview itapostiwa lini.
Lini? Hapo umeongea point. Baada ya bosi wangu kuitwa na Millard Ayo. Sawa. Unajua sasa bosi wangu ni mtu mzito sana. Baada ya Millard Ayo kumuita bosi wangu, walipigwa maswali mengi sana hadi ifikia hatua hadi nakwambia tu walimuoji. Na swala la kupost interview ya bosi wangu sio kama swala la yule jamaa ambaye alitoa 500,000 hadi na kupost moja kwa moja. Unajua swala la hela nenda haraka haraka. So bosi wangu alifanya kazi na wale ili waachie ile interview wanasubiri oda kutoka Banaponga. Kwa hiyo Banaponga tukiachia oda kule, wao acheni ngoma kule. Ndio mnaanza kuona interview zake. Na ikiachiwa, oe Diamond lazima aione, na akiona muziki wa Kamili unakuwa kupitia Follow Bugatti. Yeah.
Na hizi skendo zote za kujua kwamba Nyagomeni waga anaunga ma media ili afanye interview, waga unazitolea wapi?
Nifuata watu ambao wampendi. Yaani kwanza ajue anaishi na watu ambao wampendi. Sawa. Kwa watu ambao wakupendi wewe unanifuata mimi na kunipa connection ili nikuumbue. Mimi sikuwa na haka. So lazima niseme kwa sababu mimi sina haka bro. Na ukiangalia mimi ni mwanaume, mwanaume haogopi kitu chochote. Wewe njoo unavyojua, lakini ndio hivyo. Watu wanaokuzunguka ndio watu wanaleta mimi taarifa tena watu wako wa karibu. Kwa hiyo mimi nazidi kusema kwa kitu ambacho nakijua tena cha uhakika, na baadhi ya audio ninazo humu. Kwa hiyo naweza nikazisikiliza hapo tu kasikia, lakini sitaki kumwaibisha sasa hivi.
Itapendeza zaidi kama utaziweka.
Asaibike. Acha tu siku hiyo, siku nyingine mtakuja mtasikia. Yeah.
Pia uligusia ukasema kuwa Nyagomeni kaolewa. Unaweza ukatuambia kaolewa kiaje?
Ni mtu ambaye anagari, Nyagomeni ni Mario kabisa. Yaani kama anaeditia kwamba sijui ana wanawake watoto, hapana. Sasa hivi nendeni mkamuulize nani ili yule mke wake wa ile ndo nani yule? Nani yule? Nani?
Ule wake wa kwanza.
Shani Bebe Star. Muulize sasa hivi yupo wapi? Kila mtu atakwambia nani Shani Bebe Star karudi kwa sababu gani? Vitu vimemshinda. Majukumu yamemshinda, kama kaache mtoto wa watu arudi nyumbani kwao. Yule mwingine ambaye aishi pale aishi pale tena. Anaishi kwa jirani baada ya majukumu, yani ana majukumu mengi ambayo yani anataka kuwa na vitu vingi ambavyo haviwezi. So baada ya hivyo kupitia muziki wake watu wenye shoboshobo wa Marekani ndio yani sasa hivi niseme wanamsupport. Yeah. Na swala ila swala sijui la kumlipia pikipiki mwisho wa mwezi, alikuwa na dada ambaye yani anaweza anaitwa Furaha. Anaitwa Furaha, mimi namjua naye tena. Anaitwa Furaha. Najua anaitwa Furaha kweli.
Yeah.
Sikutani. Kwa hiyo ndo mtu ambaye anamsupport yeye. So asiwatishie sana. Eti sijui ana nini, hapana. Ni mtu ambaye anasapotiwa. Nyagomeni sasa hivi kabaki na mwanamke mmoja tu. Tena mwanamke mmoja ambaye amebaki naye kwa sababu tu ya kubaki na, ya kuwa na jina, lakini Hamna kitu ambacho anakipata pale.
Dogo Zuu.
Dogo Zuu ni msanii ule. Ni kama wasanii wengine basi. Kama Dogo Zuu ipo pale sijui, lakini najua Dogo Zuu ni msanii.
Unajua tu Dogo Zuu ni msanii.
Basi hakuna mambo ya uhusiano pale, hakuna.
Sasa mpaka ifikie stage ya mdogo wake na Spade aweze kuandika ngoma na aweze kumpa Nyago, asiweze kumpa mtu mwingine, wewe unahisi ni nini ambacho kiliendelea hapo katikati?
Aliamini kwamba Dogo akikaa naye chini au Dogo akikaa chini kwa ngoma ya Nyago, sawa, ni lazima tu ngoma iende vizuri. Kuna watu wengi wanaandika ngoma paka mbili. Wengi sana. Lakini aliona hapana, hii ngoma subiri nipe nani? Dogo mdogo wake na Spade. Na ni kweli Dogo amemfanyia nini? Mambo ambayo yeye Nyago Man ameona kwake ni mazuri. So Dogo ana kila haki. Hivi tunavyoongea hapa Dogo analalamika sana. Sana tu. Nyago Man hajamfanyia haki. Dogo kamwandikia ngoma kali, imempeleka mbali, lakini Dogo hajalipa hela yake hadi sasa hivi tunavyoongea. Kwa hata mkimfuata sasa hivi atawaambia Bodyguard wa Follow alichokisema ni kweli, atawaambia ni kweli. Nyago Man hadi sasa hivi hajamlipa Dogo hela yake. Na mtu anajisifia na hela. Kwa hiyo aache utapeli. Mimi hicho kitu sikipenda sana sababu gani? Mtu anapokuwa anakufanyia kazi yako na imekusaidia kabisa hadi imekupeleka mbali, unatakiwa na yeye umpe kitu chake ili asikike naye kweli kama anajua hapo kweli nimefanya kazi. Na hata Dogo angepewa hela, angepanda kwenye media na kumshukuru sana nani? Kumshukuru Nyago. Lakini sasa hivi hadi hamjabona amepanda kwenye media kwa sababu gani?
Yeah, wanaweka
Dogo, lakini mtu ni toboka sababu ndio hivyo. Wenda mimi ndo naweza kuwa njia yake naye Dogo kupata hela yake. Labda ikamgusa Nyago afu Dogo akapata hela yake, ndio hivyo.
labda ikamgusa Nyago ndo akapata hela yake.
Akapata hela yake. Asojela aibu afu nini comment nyingi ya hivyo.
Unatuthibitishia hilo kabisa la kusema kuwa Nyago Man hizi interview zote ambazo tunaziona anazifanya na media kubwa naonga hela tu.
Jamani, niko na hapa. Kila kitu hapa ninachowaambia. Nyago Man kama yuko anazidi kufanya kazi na kama yuko anazidi kusemwa na watu ambao ni wa nje wa Tanzania kabisa kamili. Sawa. Nyago Man anatoa hela. Yule mtu wa sawa. Sio kwamba anatoa, anatolewa hela na watu ambao wanamzunguka. Nikisema eti anatoa hela kwanza hapo nampuza sana hapo. Nyago Man anatolewa hela, ndio maana anafanya watu magoma ya sijui ma interview manini. Ni watu ambao wanamtolea hela. Kwa hiyo ni hivyo tu, nisiongelee sana.
Usiongelee sana, lakini Nyago Man anakuwa anatolewa hela na watu mpaka anafika kufanya vitu ambavyo tumemuona anavifanya.
Mnaviona. Ya, sio kama enda Kigoma enda Dar, hakuna management ya nanili hapa ambayo eti. Maana nikisema eti kwamba sijui eti management yake ya zamani ishamkataa kabisa. Sasa hivi anasapotiwa na Furaha ambayo ipo Marekani. Sasa tu ndio hivyo anabaki tu anaweka siri. Lakini mimi mtu ambaye sina gaka. Lazima niweke bana ponga wote. Nasikia kabisa hatuna haka hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, mtu ambaye anasapotiwa na mtu ambaye anaitwa Furaha ipo Marekani naye.
Yeah.
Kibisha twende hapa, twende mimi na namba zake. Alafu mimi ushahidi wote nao. Sasa tu ndio hivyo, sitaki tu.
Hata kumpigia simu inawezekana.
Sitaki tu kusema nini? Siku nyingine tutatembeleana.
Kwa kumalizia malizia, kutokana na mambo yote ambayo umeongelea kuhusiana na msanii Nyago Man, ningependa basi useme neno moja kwake.
Aache kuonga, aache rushwa. Afanye kazi za uhakika, watu wasipokee kwa uhakika ndo wamtafute. Sio eti anaonga hela eti ndo watu eti watu wajue anatafutwa, hapana. Anaonga hela ili watu wamtafute. Sasa mimi sitaki hivyo. Afanye kazi za uhakika kama Follow Bugatti. Maana Follow amefuatwa na media makubwa na tujaruhusu hadi hizo interview zipande.
Yeah.
Kwa sababu gani? Tunajua sisi kazi yetu ni kubwa. Kwa hiyo ndio mwisho kwa Nyago, acha rushwa baba. Fanya kazi za uhakika upate riziki yako ambayo Mungu amekuandalia. Yeah.
Na Follow Bugatti kafanya interview na Millard Ayo tu ama kuna TV nyingine ambayo amefanya nayo kubwa?
Nyingi sana, nyingi sana. Ni nyingi sana. Umeona? Ni nyingi sana bro. Lakini ndio hivyo tusitaki, yani swala bosi wangu sitaki kuliongelea sana.
Kwa kutuibia basi.
Ya, ni nyingi sana.
Kama
Kuna TV ambayo mwenyewe ukisikia sio Tanzania yenyewe sasa. Ndio ujue sasa. Yaani yenyewe sio Tanzania.
kavuka hiyo.
Kavuka, yani kavuka mpaka kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna media nyingi sasa, yani kuna baadhi ya media au baadhi ya watu ambao wanaishi nje ya Tanzania ukianza kuulizia hivi TV hiyo impost follow, hiyo TV impost follow, watakwambia kabisa. Yeah.
Yaani ukiwaulizia hiyo TV yule mpost follow atakwambia.
Watakwambia kabisa. Yani ni TV ambazo kubwa kabisa. Na baadhi tena ya clip zao zinaonekana kabisa hadi hapa Tanzania hizo TV. Yeah.
Ni msanii gani ambaye hata akupe mshahara mara tatu huo ambao unapewa hapo unaweza kufanya naye kazi?
Msanii yoyote hapa kambini sidhani kama anaweza kufanya kazi. Kwa sababu gani? Sijui kama anaweza, yani tofauti na mshahara, gharama ambayo mimi naipata tu zile posho, hela ambazo nazipata kwa siku siku zile ambazo fulani ananipa, gharama mimi kwenda siku ya kwenda nanili nani gym kurudi, yani hivyo vigharama vidogo vidogo hawaviwezi. Mimi kwa siku asubuhi tu natumia kitu kama cha 50,000. Sawa?
Asubuhi.
50,000. Sawa. Matumizi gani sasa? Mimi nakunywa dumu mbili za maziwa asubuhi.
Dumu mbili hizo.
Za maziwa.
Sawa. Na pembeni lazima kuwepo nyama pale, vinywaji nini, ili mwili wangu uzidi kuwa imara. Sasa ukisema swala la ile 50,000 ambayo mimi naipata asubuhi,
Ndio mshahara wa Nyago Man.
ni swala la yeye kuwachukua wasanii wake, kuwapeleka Makere, kuwalisha na kuwarudisha siku nzima. Lakini ni kitu ambacho nakitumia asubuhi tu.
Asubuhi anawapeleka na warudisha.
Asubuhi narudisha. Umeona? Kwenda na kurudi nakula bata.
Nakula bata. Wewe
Lakini mimi ni asubuhi tu. Umeona hapo? Kwa hiyo ukisema eti swala eti la mimi msanii wote kunichukua ni vigumu sana. Sana. Maana mimi tu tofauti na mshahara ndio maisha yangu hayo 50,000 sijui 70,000 vya kawaida vile 100,000. Hivyo ni kawaida sana. Yeah, kwa maisha yangu ya kawaida. Yeah.
yaani tuseme mshahara unapata kama mara 10 ama mara 20 ya hiyo 50,000.
Yaani siri ni moja tu. Ukijua mshahara wa wewe ndugu yenu ambaye mnamuita Nyago, wewe zidisha mara mbili tu, mara mbili tu. Yaani tu siri mara mbili tu, sema mara tatu nitakuwa muongo, mara nne nitakuwa muongo.
Sio sana, ni mara mbili.
Ni mara mbili ya mshahara wake.
Yeah.
Kitu ambacho kipo viral, kitu ambacho kinajulikana bro. Mimi tu bodyguard wa kwanza hapa kambini. Kitu kingine ambacho watu inatakiwa hizo comment utaisoma nadhani.
Yeah.
Kama nadanganya jamani, dondosheni comment hapo. Bodyguard ni bodyguard gani wa kwanza hapa kambini ambaye ipo kwenye lebo? Sawa? Bodyguard ni bodyguard gani ambaye analipwa mshahara kuliko watu wengine? Sawa?
Yeah.
Na ni bodyguard gani ambaye anatumia simu kubwa kuliko mabodyguard wengine hapa kambini? Maswali matatu. Ukikutana na swali, ukikutana na jibu tofauti na Giant, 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 bodyguard wa Follow, mimi naacha kazi.
Yeah.
Naacha kazi kabisa, narudi Mwanza.
Yeah. Nikutana na jina tofauti na Giant, yani Mr. kuonaga na follow tena.
Basi narudi Mwanza. Mimi ni bodyguard ambaye nalipwa, nipo kwenye lebo na natumia simu kubwa kama na tena zaidi ya wasanii wake. Umeona?
Yeah. Wewe unatumia simu gani?
Unaona?
Nionyeshe sasa.
Alafu mimi sio mtu wa mauzo bro. Mimi sio mtu wa mauzo kama eti aanze kwa hamna. Mimi sio mtu wa mauzo. Natumia simu kubwa na maisha mazuri kuzidi watu wengine. Na mimi ni mtu ambaye nina uwezo kukodi mabodyguard wanilinde mimi. Mimi si ni bodyguard, nina uwezo nikisema eti leo hii sitembei na boss wangu Follow.
Yeah.
Nataka niende sehemu fulani wachukue mabodyguard. Lazima wanilinde kwa sababu gani? Wana njaa, bado wana njaa. Juma ana njaa sana.
Juma.
Sawa. Konde Boy bado ana njaa sana. Kwa mimi ni bodyguard ambaye najielewa. Na nina uwezo kusema eti kwamba eti nyie wewe Juma utamlinda demu wangu, wewe Konde Boy utanilinda Giant. Na inawezekana kwa sababu gani? Niko na hela, nina hela sana. Sasa swala kusema eti mimi hapana. Mimi ndo bodyguard wa kwanza kambini, najisifia kwa sababu ni ukweli.
Yeah.
Pia najua mshahara wangu na maisha yangu ambayo nayaishi.
Simu yako sio nimekataa kutuonyesha.
Mimi sio mtu wa mauzo. Umeona? Na ndio maana hata mshahara sijausema. Kwa sababu watu wengine ambao wanaropoka ropoka wangesema, kuna mambo mengi sio kuropoka. Wabembe wana mambo mengi sana. Yeah.
Neno moja kwa bosi wako Follow.
Nampenda sana bosi wangu. Mungu ambariki kwa alipo, azidi kufanya mambo makubwa sana. Na upande wa mashabiki wetu Tabana Ponga Family, jamani, kuna mangoma makali yanaandaliwa sana, mengi sana.
Ipi inakuja
Sio moja, zaidi ya moja. Kwa hiyo kaeni mkao kula jamani, tunawapenda sana. Mashabiki wa Giant imerudi tena.
kwenye mziki.
Nyie mabodyguard wa njaa nyie. Acheni kukodoa kodoa, fuateni njia ya Giant ili na nyinyi muwe kwenye mikataba na wasanii. Kwa ndio neno la mwisho kwa Giant hilo.
Yeah.
Siku nyingine tutakutana tena.
Neno moja kwa Baba Lao TV.
Na moja kwa Baba Lao TV, mashabiki wa Baba Lao TV wazidi kusubscribe, kulike na comment channel yenu pendwa kabisa. Kwa ni hivyo tu jamani, tunawapenda wote mashabiki wa Baba Lao TV na mashabiki wa Bana Ponga Family. Ya, lakini neno la mwisho lingine, acheni kupiga piga rushwa nyingi sana. Rushwa sio mzuri, hata Tanzania imekataliwa kabisa.
Lakini kesho nyama si ipo.
Lazima karibuni, karibuni asubuhi ni lazima. Na yeyote, yani yeyote atakayesikia, maana hapa najua mtairusha leo.
Ni sisi tu ama na mashabiki.
Kwa hiyo atakayesikia asubuhi mapema hapo kwa follow, nikitoka gym tutaenda kujirusha. Yeah.
Nimependa sana kwa support yako na nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, kama ulivyoona hapo nilikuwa na bodyguard wa Follow na tumeongea tu mambo mengi, kaniambia vitu vingi. Tulikuwa tunahangaika siku zote kumtafuta aliyeandika ngoma ya My Time, lakini yeye kaenda kutuambia kwamba ni nani. Tulikuwa tumehangaika sana. Pia akatuambia kuwa Follow Bugatti kafanya interview na Millard Ayo, na pia sio Millard Ayo, tukatuambia kuwa kafanya na interview na TV zingine ambazo ni za nje, sio za hapa tu nyumbani kwetu hapa Tanzania, pia na za nje kafanya nazo. Pia akatugusia akasema kuwa ukiona interview ya Nyago Man kafanya na TV yoyote hapa nyumbani kwetu hapa Tanzania, ujue kwamba kaonga hela, hajawahi kuitwa na media yoyote ile eti njoo tufanye kazi, waga anaonga hela. Basi mimi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like, comment hizo ukazipata update zetu kila itwapo leo tena kwa muda sahihi. Mimi ni Blue Boy KSB, niko kwenye mic, nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Zeus.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.